Mambo vipi mwanamichezo? Ligi ya mabingwa barani Afrika inaanza kutimua vumbi hii leo katika viwanja tofauti tofauti barani Afrika, ikiwa Young Africa wanakwenda kuanzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Watakuwa katika dimba ambalo msimu uliopita waliwafunga USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penalti kutoka kwa Juma Shaban wakati akiwatumikia wananchi. Young Africa wanaanza kampeni ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na historia ya kucheza michezo 11 katika ardhi ya ugenini, na kati ya hiyo michezo 11, michezo 8 wameweza kushinda, wameweza kusuluhu mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili toka kwa msimu wa 2022 2023. Michezo ambayo Young Africa walicheza ugenini na kuweza kushinda ni kama ifuatavyo. Hii ndio michezo ambayo Young Africa wamecheza ugenini na yote wameweza kushinda michezo 8, wakipoteza michezo miwili na kudraw mchezo mmoja. Walicheza dhidi ya Zalan FC wakashinda, wakacheza dhidi ya Club Africain wakashinda kwa bao 1-0 kule Tunisia, bao pekee la Stephane Aziz Ki, wakatinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakacheza dhidi ya Al Hilal wakapoteza kule nyumbani kwa bao 1-0, lakini pia wakaja wakacheza dhidi ya US Monastir kutoka Tunisia wakapoteza kwa bao 2-0. Wakaja wakacheza dhidi ya Real Bamako wakadraw bao 1-1 ugenini. Wakacheza dhidi ya TP Englebert Mazembe wakashinda nyumba ugenini. Wakacheza dhidi ya Rivers United wakashinda, wakacheza dhidi ya Marumo Gallants wakashinda, wakacheza dhidi ya USM Alger wakashinda kwa bao 1-0, dhidi ya Asas Telecom wakashinda, wakacheza dhidi ya El Merreikh kwa msimu huu wameweza kushinda. Na mchezo dhidi ya CR Belouizdad ndio mchezo ambao unafuata kwa maana ya mchezo wa 12 kwa Dar es Salaam Young Africa kucheza ugenini. Je, CR Belouizdad wataweza kuwasimamisha wananchi? Na hiki ndio kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kitakwenda kuwawakilisha wananchi katika dakika 90, katika dakika za damu na jasho, kuhakikisha wanaondoka kwa kishindo kutoka Algeria na kurejea Tanzania wakiwa na matokeo mazuri zaidi, kama ambavyo wamezoea kukusanya alama tatu katika ardhi ya ugenini. Golikipa ni Djigui Diarra, furubeki wa kulia Yao Kouassi Attohoula Jeshi ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Young Africa, lakini amekuwa na kiwango bora sana kwa msimu huu. Furubeki wa kushoto yupo Joyce Lomalisa Mtambara, waziri wa kumwaga maji. Mabeki wa kati yupo Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job, akichukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto aliyetoka kwenye majukumu ya timu ya taifa ikabidi apumzike. Job hajatumika sana kwenye michezo hii ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia 2026 akiwa na Taifa Stars. Hivyo basi ameamua kupewa nafasi. Namba 6 yupo Dr. Khalid Aucho, viungo yupo Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, Aziz Ki Stefan, Pacome Zouzoua, Kennedy Msonda. Hao ni wachezaji 11 wa kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africa ambao wanakwenda kutafuta alama tatu muhimu katika ardhi ya ugenini. Je, kwa kikosi hiki Young Africa wataweza kushinda katika michezo hii ambayo watakuwa wanakabiliana nao, wakianza na dhidi ya CR Belouizdad? Lakini pia wewe kama mdau wa soka Tanzania, ninaamini kabisa unatamani kuona wachezaji kadhaa ama kikosi kikianza kwa namna gani, basi weka chini ya comment section hapo.